Kimsingi mheshimiwa alikuwa kwenye kampeni, alipata ajali akiwa eneo la Kalya, na nilipata taarifa mimi niko Uvinza Nguruka nafanya kazi zangu za afya, nikawa nimeongea na madaktari kituo cha afya Kalya, wakawa wamewafuata eneo la ajali na ambulance yetu, wakaenda wakawahudumia pale kwenye kituo. Wakawa wamenipa taarifa kwamba Mheshimiwa Zitto ndio kidogo inaonekana bega la kushoto aidha ameteguka au kuna dalili za kwa sababu alikuwa analalamika maumivu. Wakaja kuwapa huduma, wakawa wamewaleta kwenye hospitali yetu ya mkoa. Pale kituo cha Kalya kuna madaktari ambao walikuwa wanafanya huduma za mkoba, tunaita outreach, ni madaktari bingwa hospitali yetu ya mkoa. Na ndio nilikuwa naongea nao, Dr. Yakayesha amewahudumia na muda wote nilikuwa nikiwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Zitto alipopata ajali pale, kwanza amepata huduma kwa madaktari bingwa na madaktari wengine wa kituo, na baadaye gari ikamleta hapa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi. Na alipofika hapa usiku, wamewaangalia afya zao zikaendelea vizuri na wamepata matibabu. Sema kwa sababu yeye mwenyewe amehisi kwamba anahitaji kufanyiwa vipimo zaidi, wakawa wameandaa usafiri kwa ajili ya kwenda kupata huduma zaidi Dar es Salaam kwenye hospitali ya rufaa. Lakini wote majeruhi watano wanaendelea vizuri na wamepongeza kwamba kule kwenye kituo chetu cha Kalya wamepata huduma nzuri, na ni kwa sababu kwamba sasa hivi vituo vya afya vyetu vimeboreshwa, vituo 487 vilivyojengwa, na ndio kilichowasaidia kwa kweli kupata hiyo huduma. Kwa hiyo wao wenyewe wameshukuru, na sisi hapa wamehudumiwa vizuri, na sababu tu wanaenda kupata check up zaidi, ndio maana wamehitaji kwenda Dar es Salaam. Ukiacha Mheshimiwa Zitto ambaye analalamika bega la kushoto, wengine wamepata michubuko na wameshapewa dawa za maumivu. Kuna mmoja alipata jeraha kichwani ameshashonwa, na kuna mmoja ambaye analalamika kiuno kinamuuma, alipata maumivu, lakini sisi kitaalamu tunafikiri labda anaweza akawa na tatizo kwenye uti wa mgongo. Kuna kitu tunaita spinal shock. Kwa hiyo spinal injury anaweza kufanyiwa baadaye vipimo tuka rule out kama sio hiyo, basi akaendelea na huduma zingine. Kimsingi wale wengine wanaendelea vizuri. Mheshimiwa Zitto ndio bega la kulia kushoto analalamika, anaenda kufanya x-ray kuangalia kama kuna tatizo, pia wafanye na CT scan ya kifua.
Walifika usiku saa ngapi hapo?
Walikuja leo kwa karibia mida ya saa 7. Sababu kutoka hapa kwenda Kalya ni mbali kama kilomita 300. Na unajua ni pembezoni mwa ziwa.